Kama ni jaribu lilikupata, Mungu hataliruhusu likuzidi uwezo na kipimo cha imani yako. Anasema katika hilo jaribu litafanya mlango wa kutokea. Natamka neno la kinabii juu ya mtu hapa. Mungu anafanya mlango wa kutokea katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni jaribu la fedha, liwe ni jaribu la mahusiano, jaribu la ndoa, naona mlango. I see an open door in the name of Jesus. God is answering your prayers. Ni Mungu anayejibu maombi. Shalaboko sheketea kasata labo sheketea. Hakuna bahari isiyo na mlango. Kuna watu mchana leo wanaona maisha yao ni kama bahari imesimama mbele yao na hakuna njia. Na Mungu ananiambia nikwambia kwamba yeye ni Mungu anayeweza kutoa mlango pasipo na mlango. Anaweza kutoa njia hata katikati ya bahari isiyo na njia. Iko njia juu ya hatima yako. Iko njia ya kuendea ukuu, iko njia ya kuendea utajiri, iko njia ya kuendea utimilifu wa ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Jesus. Sepalamaka shakatena. Yeye ni Mungu anayefuta machozi. Wako watu ambao wanajiuliza hili litaisha lini? Ni kama ukiangalia mbele yako unaona giza. Ni kama ukiangalia mbele yako hauoni uwezekano wa kile unachotamani. Wengine ni katika ndoa, katika mahusiano, katika uchumi wako. Na kuletea habari njema, yuko Mungu anayebadilisha maisha. Yuko Mungu ambaye maandiko yanamtambulisha kumtoa mnyonge katika mavumbi na kumketisha pamoja na wakuu. Ni Mungu anayebadilisha historia. He is a game changer. He is the history maker. He will make your history in the name of Jesus. I declare and decree, utaweka historia kubwa katika jina la Yesu. Inawezekana ni mdogo katikati ya ndugu zako, ni mdogo katikati ya watu wanaokuzunguka. You will make history in the name of Jesus. You will change this world. I see a great transformation in your life. A game changer is after your destiny. Reboko sekabaya zakatea. Kuna baadhi ya watu naona hapa Roho Mungu ananiambia anaiandika historia yako upya. Na Bwana ananiambia nikwambie, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Inawezekana mwanzo wako ulikuwa mzuri. Inawezekana mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini Roho Mungu ananiambia mwisho wako utaongezeka sana. I see an increase in the name of Jesus. I see an increase in the name of Jesus. Ongezeko la fedha ninaliona katika jina la Yesu. Haijalishi sera ya uchumi wa taifa. I see a shift in your finances. You will grow in the name of Jesus. Lemaya zakatia kama kusheketea. Roho Mungu ananipitisha katika maandiko. Hezekia alionyeshwa bonde likiwa limejaa mifupa, na maandiko yanasema mifupa ile ilikuwa ni mikavu sana. The situation was worse. It was not promising at all. Na Bwana akamwambia Hezekia, je, unaamini mifupa hii inaweza kuishi? Hezekia kwa sababu ni mwanadamu, ni nabii wa Mungu, hali ile ilimpa jibu ambalo Mungu alirudisha maswali tena kwa Hezekia. Hezekia akamwambia, Bwana, kwangu mimi kwa uwezekano kibinadamu mifupa hii sio rahisi kuishi. Wewe Mungu unajua. Mungu akamwambia Hezekia, tabiria juu ya hii mifupa, uniambie, enyi mifupa, sikia neno la Bwana. Mchana leo ninasema liko neno la Bwana, vyote vilivyokufa kwenye maisha yako vinapokea uzima katika jina la Yesu. Bwana akamwambia, tabiri, niambie mifupa ya kwamba pokea uzima ukaishi. Hezekia kama nabii akasema kama Bwana alivyomwongoza. There is a secret of decree the word of the Lord, kwa sababu neno la Mungu katika kutamkwa kwa asili ndani yako. Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyu neno, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Mchana leo hata kama kuna kitu hakipo kwenye maisha yako, ninasema kwa neno la Bwana mchana leo, kikauka kwa vyote viliumbwa katika neno, na wala pasipo neno hakuna kilichofanyika. Leo Ramoko sepata. Kama ni kitu tunaamini katika Mungu aliye hai. Maandiko yanamjulisha kwamba miungu mingine yote ni kazi ya mikono ya wanadamu. Ina miguu lakini haitembei, ina macho lakini haijawahi kuona, ina masikio lakini haijawahi kusikia. Yeye ni Mungu asiye na mwanzo wala hana mwisho, hajatengenezwa kwa matiria ya dhahabu au matiria ya fedha. Yeye alikuwepo mwanzo, yeye ndiyo huyo mwanzo, na zaidi yake hayupo mwingine. Hakuna anayejua alitoka wapi. Anasema mimi ni Alfa na mimi ni Omega, nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Ulipoanza safari ya maisha yako, yeye alikuwa ni Alfa. Ninatabiri katika jina la Yesu, Omega atamaliza safari yako vizuri. Hautamaliza kwa aibu, hautamaliza kwa mashaka, hautamaliza kwa mateso, utamaliza kwa kelele za furaha. Maandiko yanasema inampasa mkulima aliyepanda katika tabu kuwa wa kwanza kushiriki katika zile baraka. Ninatabiri neno la Bwana, utashiriki katika mema ambayo umepanda katika maisha yako. Sema Mose Rimala zake. I prophesy to somebody here. Haijalishi chochote kinaendelea kwenye maisha yako, ni Mungu aliruhusu kianze. Haijalishi kuna gumu gani ambalo linakubeba kwa hali ya sasa, haijalishi kuna jambo gani ambalo linatesa moyo wako. Ukilala na ukiamka unakutana nalo, ukifunga macho na kufungua unaliona. Bwana ananiambia aliruhusu lije ili atengeneze